Kwamba vijana waliopo anawaamini watafanya vizuri kabisa, na akiwahakikishia wanayanga kwamba mlinda mlango Mkenya Faruk Shikalo ataendelea kusimama katika milingoti mitatu hapo kesho.
Mimi nikizani kitu cha kwanza kwa kila mshabiki wa mpira hapa Zanzibar ni timu mbili ziko vizuri, zina wachezaji wazuri, zina vikosi vizuri, zina walimu wazuri. Tunategemea mpira mzuri, tunategemea mpira mzuri. Ni fainali kweli, fainali inakuja na pressure yayo. Juu kuna kikombe pale mbele yetu, na kitu kingine tena kinaongeza msisimko ni juu ni mechi ya watani wa jadi, wanakutania kwenye tournament, lakini tunategemea kama utakuwa mchezo mzuri. Timu zote zimeonyesha viwango vizuri kwenye tournament, zimeonyesha viwango vizuri kwenye ligi. Hata kuna wachezaji kadhaa wanakosekana juu reasons fulani. Kuna wenye wako national team, kuna wenye wako majeruhi, kuna wenye wako wamepewa ruhusa, lakini kesho tunaamini kama itakuwa mchezo mzuri kwenye pande zote mbili. Na hii mashindano imetupatia wakati mzuri wa kutumia wachezaji vijana juu na yao wapate experience, waface ile pressure ya mashabiki, waface ile pressure ya mchezo, afu na yao wakuwe katika maamuzi yao ya mpira. Na naamini kama so far wameonyesha kiwango chenye kinaridhika. Carlinhos amekuwa na majeraha na ni majeraha amewahi kupata wakati anacheza ligi ya Angola, lakini kwa mjibu wa dokta anabakiza siku karibu 5 na 7 kwa kusema process recovery yake imalizike. Juu hivi iko kwenye ameshamaliza process ya gym, hivi iko kwa process ya running wakati iko yeye mwenyewe. Sasa kabla ya siku 5 sasa anaweza kajiunga na wenzake akaanza kufanya mazoezi mepesi na wenzake.
Kwa upande wa Simba, kocha Suleiman Matola, mbali na kusema itakuwa mechi ngumu, ameeleza matumaini yake kwa vijana ambao wapo na akisema si Chama wala mchezaji mwingine ambaye ataongezwa mbali na wale waliopo katika michuano hii ambao tayari wamekwisha onekana. Hii ikiwa ni baada ya kuwepo kwa fununu kwamba wekundu hao wa Msimbazi Simba wamemsafirisha Clatous Chota Chama kwa ajili ya kuikabili Yanga hapo kesho.
Tunamshukuru Mungu, maandalizi yako vizuri kweli, tunaelekea kwenye fainali. Naweza kusema kwamba hakuna fainali rahisi katika mpira. Ukiangalia mashindano haya tulikuwa timu zaidi ya 9. Katika timu 9 tumebakiza timu 2. Kwa hiyo fainali ni fainali, lakini tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya fainali, ila na imani itakuwa ni fainali nzuri na ushindani, ukichukulia kwamba ni kweli wanakutana na mahasimu ambao ni dabi ya Kariakoo imehamia Zanzibar. Na imani itakuwa ni burudani nzuri, watu wa Zanzibar wajiandae kupata burudani katika fainali ya kesho. Wachezaji ambao tumewaona walikuwa wakicheza toka mechi ya kwanza mpaka ya nusu fainali ndio wachezaji ambao tutakaotumia katika fainali ya mechi ya kesho. Hatuna mchezaji yote ambaye tumemuongeza, na tunatakiwa tuelewe kwamba mashindano haya yana sheria zake. Unapaswa kuorodhesha wachezaji ambao utakaotumia kabla ya mashindano kuanza, na utakapoorodheshwa huna tena uwezo wa kuweza kuongeza mtu mwingine baada ya hapo.